Ni ndugu yangu kweli, ni mtoto wa baba yangu mimi, lakini mama ndio tunaachana. Yaani yeye na mama yake, mimi na mama yangu, lakini baba yetu ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Katika swali nzuri ni kwamba Sara naye alikuwa mtoto wa Tera. Amen. Na Biblia inasema alainiwa anayefunua utupu wa ndugu. Sijui Abrahamu kama alikuwa mwenye kulainiwa ama alikuwa mwenye kulainiwa, sijui. Siwezi ongea tu. Naacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitamaliza kwa hii pointi kuongea faida ya ndoto na hasara ya ndoto. Amen. Sio somo ile, sio somo. Somo ni ndoto, vipengele ndio nitaviongelea au mapointi. Hivi leo hatuna joto, lakini sorry, nikisema kama niwe napanda sana mtasikia hapa itakuwa shida, sauti haitatoka tena kule, na bado muda ungali mwingi. Amen. Na si hapa baba anasema hata kama tukitoka saa 12 haina shida, lakini shida tuhakikishe kama ibada tunakamilisha vizuri. Amen. Faida ya kwanza ya ndoto Mungu akimpa mtu ni kwa sababu ya kumpa mwelekeo wa maisha yake binafsi. Mungu anapokupatia ndoto ni kwa sababu ya kukupatia mwelekeo wa maisha, kujua namna gani utatembea, nini kinachokufuata, nini kinachokusimamia, nini kinachokuwa sababu ya uadui wa maisha yako. Ile ni sababu ya kwanza ya Mungu kumpa mtu ndoto. Yusufu alikuwa anatembea na anajua kwamba hatima yangu ni kutawala. Amen. Ingawaji mimi bado nipo dhaifu leo, lakini Mungu ameniandaa kutawala kesho. Kilichomhakikishia kutawala ni ndoto aliyoota. Jambo la pili, Mungu kumpatia mtu ndoto ni kwa sababu ya Mungu kujifunua kwake, ili huyo mtu awe na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kuna wakati mwingine unakaa umeshawahi kujiswali ukasema, Mungu yuko pamoja na mimi au Mungu ameshaniacha? Mungu amenijua au Mungu hanijui?